Zaidi ya watu 200,000 wanakabiliwa na uhaba wa maji na chakula katika kaunti ya Mandera. Hali hiyo imesababishwa na ukame kwa takriban miaka 2 sasa. Faisal Abdurrahman anatupa taswira kamili ya hali ilivyo.
Siku ingali changa, lakini tayari miale ya jua imetegusana na ardhi pevu, ishara ya changamoto inayokabili eneo hili. Mvua haijanyesha hapa kwa zaidi ya miaka 2 sasa. Katika eneo la Banisa, kaunti ya Mandera, tunakutana na Dunia Abdullahi ambaye ni mama wa watoto 11. Mama Abdullahi amefika hapa akiwa na matumaini ya kupata maji. Bawa hili ndilo la kipekee lililokuwa likitumiwa kusambaza maji hapa.
Kuna maji ingine leo jioni tutakuwa nayo, kwa maana nimepata mtungi mbili, moja ya 20 lita na 20 lita, moja nikipikia na moja wakitumia kama kukunywa maji. Sitabaki na maji ingine, na sio mzuri hata kwa watoto, kwa maana hii maji ni maji ya borehole na ni chumvi.
Baada ya muda mfupi, Mama Abdullahi anafanikiwa kupata, ila hayatoshi mahitaji ya familia yake. Hajui afanye nini. Kilomita 78 kutoka Banisa ni eneo la Waigaidan, eneo ambalo linafahamika kwa chemichemi za maji. Mzee Lakailo na mwenzake Mzee Ahmed wametembea zaidi ya kilomita 30 kufika eneo hili kutafuta maji ya mifugo wao.
Hakuna kitu napata, watoto wamemaliza na angazi na tena ngaro, ng'ombe tumemaliza ukame, mbuzi amemaliza yote, anaishi hapa na katikati.
Hata nyasi hakuna, hewa wanyama mingi tumeshinda mali yote ball. Unajua ball iko hapa peke yake, hawa watu wengine pande nyingine unahama yote hapa, sasa unashinda mali yote mingi. Sasa kuna kitu ya kufika hapa maji, pana ng'ombe kina mbuzi mingi, shida ng'ombe ni mbuzi tu.
Mbali na ukosefu wa maji, wakazi hapa hawana chakula. Mizoga ya mifupa waliofariki na kupa taswira halisi ya mambo hapa. Wakazi wanahofu kuwa hali yao itaathirika zaidi iwapo msaada hautawafikia.
Kila mahali maji nakusha, malisho nakusha, shida mingi, wanyama na binadamu yote itakuwa hatarini kwa sababu mvua nachelewa.
Wakulima wa nyuki pia hawajasazwa. Wanasema ukosefu wa mvua unaathiri uzalishaji wa maua na kisha asali kukosekana. Serikali ya kaunti ya Mandera imeanzisha mipango ya kufikisha maji katika maeneo kadhaa hapa Mandera, mbali na kutoa msaada wa chakula.
Kiangazi mwaka huu ni mbaya zaidi kuliko wakati yoyote. Kwa hivyo hali sio nzuri, na isiponyesha katika hii mwezi, then hapo tutaona ya kuwa tutapata shida mingi.
Kufuatia ukali wa kiangazi na ukosefu wa mvua katika sehemu hii la kaskazini mashariki, hasa kaunti ya Mandera, sasa wakazi na mifugo wanakodolea macho majira magumu. Faisal Abdurrahman, runinga ya Citizen, kutoka kaunti ndogo ya Banisa, kaunti ya Mandera.